Mnaishije nyie kama kwenye hili kundi? Mnaishi kama familia, mnaishi kama kundi au imekaa vipi hiyo?
Sisi tunaishi kama familia na tunaishi kama kundi.
Okay.
Japokuwa kila mmoja anakaa kwao.
Okay. Nani aliwakutanisha nyie wote hapa?
Alo, yani nilikuwepo na kipaimara changu mimi. Kupo na kipaimara, sasa mama akaniambia atanifanyia wapi ukumbini, nikamwambiaje mama akasemaje kwa ajili gani isiwe hata kwa kuna madansa ya kuingiza. Akasema basi haina shida, tafuta hata wenzako hata watano au sita. Nikamwambiaje sawa. Mimi nikaenda shule siku hiyo, nikaambia marafiki zangu nao ni idea ya kucheza. Akasema sawa, siku hiyo tukacheza.
Okay.
Mama akaja akatuangalia pale, tukaperform kwenye hiyo komnio yangu. Tulivyorudi mama akasema ngoja tuendeleze, baadaye mama ndo akaja akamuita Chatini na mpaka sasa hivi teacher akalipa jina.
Okay.
Ili kundi litaitwa Tegeta Kids.
Okay. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako. Dada Margaret, sio? Nandy aliwapa milioni 1 na nyie mko kundi. Na maswali ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Labda nani alisimamia hii pesa kuhakikisha wote mnapata sawa, au nani, au ni nani anasimamia hizi pesa mnazopata nyie kutoka kwa master?
Viongozi
Ambao ni kina nani hao?
kuna teacher.
Okay, ambaye ni mwalimu hapa. Yeah. Mwalimu Kwema.
Kwema.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Ramadhani Adamu.
Okay.
Yes.
Ambaye wewe ni mwalimu wa kundi lote hili.
Ndio.
Kwa style zote nini wewe ndo unawapa. Hongera sana.
Yeah, yes, sir.
Okay. Diamond mlimcheki nyie au yeye ndo aliwacheki nyie?
Sisi ndo tulianza kumtafuta kumuomba support.
Diamond mwenyewe.
Sisi ndo
Na mlitumia njia gani kumtafuta Diamond?
ni kumshawishi kufanya video zake nzuri, unatengeneza content pia una DM. Alikuwa akipata nafasi anajibu. Kwa hiyo ndio hivyo, nahisi wakati ukafika, nahisi mwenyewe anasema wakati ukifika na wakati ukafika basi tukafanya naye.